Kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu siku ya leo tena kwa ajili ya kibali chake, rehema zake ambayo amenipa. Napenda kushukuru Mungu kwa ajili ya ndugu wote, jamaa na marafiki na watumishi wote wa Mungu, baba yangu wa kiroho Askofu Akemes na askofu wangu mkuu Bishop Dr. Daza Nalo Maboya na msaidizi wangu Lazaro Witt na wengine wengi hapo, nasema barikiwe na Mungu aliyeziumba mbinguni na nchi. Amen. Basi siku ya leo tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2024 kuna ujumbe ambayo Mungu amenipa niweze kuzungumza kuhusu Rais wa Kenya William Ruto. Mungu amenipa ujumbe huu niweze kukuonya William Ruto, kitu ambacho inakutesa na hautatoboa kwa namna hiyo ni hila na kigeugeu. Kitabu ile cha Mithali 24 mstari wa 20 hadi 22 inasema, maana mtu mbaya hapati thawabu, taa ya mtu mbaya itazimika. Mwanangu, mche Bwana na mfalme, wala usishiriki na wenye kigeugeu, maana misiba wao itatokea kwa ghafla, tena ni nani ajuaye uharibifu wa miaka yao? Kwa hiyo Mungu amenionya, amenipa ujumbe huu nikupe onyo hili. Amenipa onyo hili nikuonye kwamba acha kigeugeu, ndiye inayekutesa. Roho ya kigeugeu ndiye inayekutesa wewe William Ruto, ndiye inayekutesa. Huna msimamo, wewe ni mtu mwenye kigeugeu na unasababisha hata jina la Mungu linatukanwa kwa sababu unasema umeokoka, lakini una roho ya kigeugeu ndiye inayekutesa. Kama unafuata maslahi yako, lakini acha roho ya kigeugeu, hautafika mahali, hautafika mahali, hautafika mahali. Sasa kama uliko sasa umesimama katika kweli hiyo, mbona hiyo hapo nchi hapo imefurugika hapo? Yaani kuanzia ulipoingia hiyo nchi ya Kenya haijakuwa na amani, imekuwa ina uharibifu. Biblia inazungumzia kuhusu mtu aliyeokoka anapoingia. Yoshafat alipokuwa mfalme, hiyo nchi ambayo alikuwa anaongoza ilistarehe, ilipata amani. Lakini kuanzia ulipoingia wewe, ulipoingia hiyo nchi hapo, wakati hiyo kama wakati hiyo ya mvua ilipigwa hapo, mafuriko, somba watu, shida, matatizo aina mbalimbali. Haya hapo, hizo maandamano hapo, watu wanakufa. Sasa wewe mtu ambaye umeokoka, unasema umeokoka, Kwa nini hizo uharibifu zinatoka? Ni kwa sababu hujasimama katika haki, hujasimama katika kweli. Hiyo kiti ambayo unakalia ya urais itakuwa ni moto, itakuwa ni moto kwako usipoacha hiyo roho ya kigeugeu. Nimepewa ujumbe huu siku ya leo nikuonye, acha roho ya kigeugeu. Hila na kigeugeu ndiye inayekutesa. Sikia ujumbe huu, acha hila, acha hiyo roho ya kigeugeu ndiye inayekutesa. Na hutaenda kwa namna hiyo, hautaenda mahali, hautaenda mahali, hautaenda mahali. Utawaua Wakenya wote ili wao baki, haitawezekana. Kwa hiyo sikia ujumbe huu, sikia ujumbe huu, acha roho ya kigeugeu. Biblia inasema mtu mwaminifu, Mungu anataka mtu mwaminifu, Mungu anataka mtu mwaminifu, na taifa litaenda vizuri ikiwa na kiongozi mwaminifu. Una mambo yako nyingi sana, acha roho ya kigeugeu na hila, simama katika haki kama kiongozi. Kama umepata hiyo nafasi kwa hila, hautadumu. Mungu atakupindua, maana ni Mungu wa haki, ni Mungu wa kweli. Kama yenyewe hapo umeanza kuingiza woga, vijana hapo walipoandamana nini hapo, ulianza kuingiza woga, ukaanza unataka kuanza kuungana na wapinzani. Kwa sababu gani? Kwa sababu una roho ya kigeugeu na hila. Sikia ujumbe huu katika jina la Yesu Kristo. Mungu anakuonya, acha hiyo roho ya hila na kigeugeu katika jina la Yesu Kristo. Amen.